Wala stakiri, naitwa Okello Kevin, nayo mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa elimu kuwa Waziri wa Elimu nchini Profesa George Magoha ametoa onyo kali kwa shule ambazo zitapatikana na hatia ya kutotoa visodo vya msaada ambavyo vimetolewa na serikali kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi wa kike. Magoha ameyasema haya leo alipokuwa akizindua rasmi magari manne ambayo yanatarajiwa kusambaza taulo za hedhi katika kaunti ya Uasin Gishu, Tana River, Pokot Magharibi, Lamu na Taita Taveta. Visodo hivyo ambavyo vimetolewa na wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu vinanuia kuwasaidia wanafunzi wa kike 800,000 kote nchini.
Ikiwa njia mojawapo ya kuhakikisha mtoto wa kike anasalia shuleni licha ya chochote kile, Wakfu wa M-Pesa ukishirikiana na Wizara ya Elimu nchini wametoa taulo za hedhi kwa wanafunzi wa kike kote nchini kama njia mojawapo ya kuhakikisha wanaendelea na masomo bila ya kuwepo na dosari yoyote. Profesa Magoha akihutubu wakati wa hafla hiyo amesema kwamba mwanamke wa kitamaduni ana tofauti sana na mwanamke wa kisasa, jambo ambalo anasema limechangiwa pakubwa na uvumbuzi wa teknolojia tekelezi. Aidha, Magoha amekariri kwamba mradi huu unanuia kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anasalia shuleni wakati ako katika siku zake za hedhi.
So I'm now putting out my neck to flag them. My officers on the ground, I will hold you directly accountable and responsible. Because during the examination period, I will make sure as many times as possible. I will go to my daughters and granddaughters in the class and ask, did you get or did you not get?
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya Safaricom na wakfu wa M-Pesa, Michael Joseph, amesema mradi huu ni wa kumfaa mtoto wa kike. Fadhia Abdalla, ambaye ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Kimataifa kuhusu masuala ya wakimbizi, amesema kwamba hatua hii itasaidia katika kutengeneza mazingira maalum na ya kufaa ya kusoma yatakayomsaidia msichana kufikia malengo yake katika ulingo wa masomo.
Decide to help the girls in the refugee camp in Dadaab and Kakuma, because as you know, we work a lot there anyway, and we felt that they should also benefit from this. The cost is extraordinary, I must say. I did not realize when we decided to do this that this cost would be so high. So now I can understand, Cabinet Secretary CS, why it's such a challenge for the ministry. This gesture for 3 months' supply for these girls, for 814 or 815,000 girls, was over 281 million shillings. It's an incredible amount of money, and we need to obviously look to ways how we can continue to do this, but maybe with lower cost, more sustainable, maybe reusable, biodegradable, and we need to work towards that.
Education, as you know, for girls is more beneficial because it helps them, their families, and their communities. It helps them to have their children in school as well. And girls' education is very, very important for all of us. When they go back home, when they return to South Sudan or Somalia, they will help their families. And also this will help them to fulfill their dreams as doctors, as teachers, as singers, as anything they want to be.
Licha ya changamoto ambazo zinakumba mradi huu zikiwemo zile za kifedha, serikali kupitia Wizara ya Elimu na wakfu wa M-Pesa wamesema kwamba watahakikisha mradi huu unazaa matunda. Jamo Kiboi, KUTV.